Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Mwakatobe mwenyewe.
Kuza. Jambo. Habari.
Mambo vipi ndugu?
Mambo vipi kuhusu nini? Hata shobo. Shobo ya watu tu. Na taarifa zako ninazo.
Taarifa gani tena?
Kwani unawashobokea wajomba zangu? Sana sana yule binti yangu Salma yule. Yule mjomba wangu bwana. Unaniingia bongoni mimi. Unajifanya wewe malaya, si ndio? Kigenge chako kinakudanganya kile, si ndio? Unaacha kuzauza nyanya, unafuata tu watoto wa kike.
Yaani Mwakatobe, mimi nashindwa kuelewa. Yaani unakaa hapa unanisimamisha unanifikia kwa sababu ya wajomba zako. Wewe ni jirani yangu bwana. Tuwezi kugombana kwa sababu ya wajomba zako. Alafu kingine usisikize maneno ya kuambiwa. Tambua mimi nakuheshimu na wale nachukulia kama wadogo zangu. Siwezi kufanya jambo lolote baya.
Jinga wewe. Sipendi shobo mimi. Unataka umharibie masomo binti yangu. Yule mjomba wangu, ulisi ule. Nimechona marehemu dadangu. Unaita ujinga ujinga tu. Kisura chako cha mapenzi tu. Umalaya tu kuoga. Sipendi mimi. Mambo ya kijinga hayo. Labda tu nikwambie. Mimi ningekufumania na yule binti yangu Salma na kutema kofi. Na kutema kofi hadharani. Kama polisi nenda, kokote nenda. Na mimi polisi siendi. Mimi mshirikina kweli kweli. Mimi shetani jitu la motoni. Jinga wewe, nakuloga hadharani. Unaletea ujinga mimi hapa. Cheza na vyote, usicheze na wanangu. Ule ulisi bwana. Nimepewa mimi na marehemu dadangu. Unaita shobo tu. Piga makofi mimi. Unaletea ujinga hapa.
Tusikie huko Mwakatobe.
Acha shobo, acha kuwashobokea. Una udugu wewe na sisi. Sitaki kabisa. Na kuzumu tu, na kuangalia tu. Labda kwambie tu. Uketa masala na wajomba zangu. Unaita mapenzi yako. Siku nikikufumania, nikikukuta red handed, macho kwa macho, na nikikufuma tena, nikikuona mimi na binti yangu, na kuminya MP hizo. Naziminya nyinyi, unapiga kelele mama, mama, na minya MP. Macho ya kutoka, na minya mapupu hayo na mabandama. Naenda kuuza supu huko. Unaletea ujinga mimi hapa. Sipendi mimi mambo ya kijinga. Mimi mshirikina kweli kweli, shetani jitu la motoni. Nitakuloga mimi. Sifuati mambo ya serikali. Mimi nakuloga hadharani. Labda kupe siri tu. Mimi hapa mjini sijaja na lori. Nimekuja na ungo. Mjinga wewe. Unaletea ujinga hapa, unashoboka shoboka tu. Unashobokea binti yangu. Unaleta shobo hapa. Mtu mnene kama kiroba cha taka bwana. Unaletea ujinga mimi. Kwenda.
Sikuwahi kufikiria kama angeweza kunifanyia ukatili kama huu.
Nini? Nini tatizo?
Nasikia vibaya mume wangu.
Kwa nini? Kuna nini?
Najisikia vibaya mume wangu.
Kuna nini sasa? Si ndo nieleweshe sasa ili nikusaidie.
Naumwa. Naumwa mume wangu.
Muda ushakaribia.
Mume wangu. Sijajua kwamba muda umekaribia mume wangu, lakini baada ya kuwa nimepitiliza muda mume wangu, nilijiongeza.
Jab, right, jab, right, jab, right. 1 2 1 2 1 2 1 2. Jab, right, jab, right. 1 2 1 2. Jab, right. Uppercut, jab, right.
Yeah.
Mama, leo jini Mandonga limepanda.
Yeah.
Karibu karibu, leo jini Mandonga limetawala hapa Kilingeni. Kuna mtu nilikuwa napambana naye, kuna mama anapigwa sana na mumewe, kaja kushtaki Kilingeni. Inabidi tumwachie jini Mandonga akapambane na yule mwanaume. Yeye si kidume kuonea wanawake. Mwanamke apigwi, anapigwa na upande wa kanga. Nimemwachia jini Mandonga apambane naye. Anakula vichwa huko, anatoka mibagia, minundu kama yote. Lakini naacha hiyo kazi na kusikiliza. Karibu karibu Kilingeni, jisikie uko nyumbani sebleni.
Sawa.
Nikikuangalia na kuona bosi, Mkurugenzi kitambi, meneja kitumbo ndi. Wamekuweza, umeneng'eneka na sita kwa sita eh? Umeneng'eneka kwenye bedi mwenyewe eh? Umejiachia na miuno ya uzazi kama nakuona ulivyokuwa unaneng'eneka na miuno ya kuachika, umehangaika. Wamekupatia wanaume sio watu, una ujanja hapo ila umelogwa. Kuna watu wana kisokolo kwinyo na kiropa hapo, wana jicho la usda, wamekuloga. Hiyo mimba imepitiliza miezi, mimba ina miezi 12 hiyo. Watu wanaloga hadi vyuma jamani. Ah, ona unavyoema. Nitakusaidia sawa, ngoja tuongee na majini tena. Wewe inabidi usaidiwe na mwanamke mwenzio. Wakulu, wakulungwa, wazee wangu wasuma, vigagula, majini, msaidieni huyu mtu. Ai, wanakuja, wanakuja wakulu. Ah, wanakuja kwa kasi. Ai, wanakuja.
Bibi, habari yako? Mimi naitwa Gigi Mami, jini Gigi Mami ndo mimi eh. Tena mimi kwa taarifa yako nimezaliwa chooni na sijazaliwa nimejambwa. Mi babangu mdogo nzi, tena nzi wa kijani, ule nzi mkubwa eh, mjomba wangu mende. Sawa eh? Na mdomo wangu mchafu kweli kweli, siwezi kukaa na neno. Lazima nikuambie wamekuloga bibi, wamekuloga. Mimba umepata lakini unapitiliza nayo miezi 12. Ah, jamani kuna watu wana roho mbaya, wanaloga hadi vyuma. Wewe ilitakiwa hiyo mimba ukae nayo miaka 4. Na ukijifungua wewe unajifungua kitunda cha ubuyu. Ha, kuna watu wana roho mbaya. Na ulivyovimba umekuwa kama kitumbua cha asubuhi. Umevimba kama andazi. Nitakusaidia udugu wangu, sawa eh? Nitakupa tiba. Umeona hii dawa? Hii dawa siku hizi dawa zetu tunafunga kwenye foili ya moto. Hii dawa itakusaidia udugu wangu eh? Itakusaidia, kamata hii dawa. Hii dawa unaenda kuchanganya kwenye maji, halafu unaenda kuoga. Unaoga kwa dawa zako, unajimwagia. Wewe unataka lako lako lifanikiwe, sio wamekuloga eh? Lazima ufanikiwe, utazaa, utajifungua. Sawa eh? Ehe, fanya hivyo sawa eh? Haya udugu wangu. Sasa udugu wangu, wewe umefungwa. Umefungwa, wala sikufichi nakwambia, umefungwa udugu wangu. Unaema utafikiri vigari vya mkoa. Maana muda wote mgari wa mkoa unaanza kuondoka tu bem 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 pipi. Ah, jamani. Umeliona ili kufuli udugu wangu? Eh? Ili kufuli si limefungwa. Eh? Na wewe umefungwa hivyo hivyo. Sasa inabidi wewe tukufungue udugu wangu, mambo yako yaende sawa sawa eh? Haya, kamata ili kufuli. Kamata, usiogope. Unaogopa nini? Midole kama tangawizi. Chefu. Kamata na ufunguo. Umeona ufunguo? Eh? Haya, kamata. Fungua. Fungua hilo kufuli. Fungua udugu wangu. Fungua bibi eh? Ewa, hapo umefungua kila kitu. Walokufunga wenye vijicho vya usda na mambo yote umeyafungua. Sasa hivi wewe yani wewe ni mpya. Sawa eh? Ehe. Haya, lete kufuli langu. Lete kufuli langu eh? Unaweza ukaenda. Wewe mpya. Tena ukienda utafanikiwa kila kitu na utajifungua. Sawa eh? Haya jamani, watu wanaloga mpaka vyuma. Haya mimi naondoka jamani eh? Naondoka, narudi zangu baharini bichi kidimbwi.
Umeenda kwa Mwakatobe?
Ndio mume wangu.
Sasa Mwakatobe umeenda kwa
Baada ya kwenda pale kanipa dawa. Aliponipa dawa nikawa natumia. Kwa hiyo mume wangu, sijajua kwamba itakuwa ni uchungu au ni nini. Sikia maumivu makali mume wangu.
Subiri, subiri.
Ni lazima nitalipiza kwa alichonifanyia.
Wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi.
Mambo yametaradadi. Hapo sasa mwepesi, mwepesi. Tuondoke. Kila kitu tayari. Una kelele. Una kelele. Wewe nishe kudhulumu. Nishe kudhulumu.
Nipe changu mama. Tumalizane hapa hapa. Tukifika nyumbani kila mtu na yake.
Yaani msipendagi watu wenye vielele, ungekuwa unanijua wewe. Watu usingekuwa unafanya hivi. Yaani kielele sipendi kama nini. Msogeza kono lako. Na unanijua mimi sipendi watu wenye vielele kama nini. Nitakuwa sikupi.
Nipe mama, nipe.
Shika. Lione. Oh, na nitakunyang'anya ile yenyewe nikiamua. Lione kwanza. Rudi hapa. Lete langu. Wewe mbuzi kibao nani? Mimi ndo nilikutuma uende shule.
Hebu nisikize bwana Salma. Wacha kunifanya mimi kama chizi nisiyejua nasaba yangu. Tambua mimi nakupenda kwa dhati. Sasa kwa nini kila siku tunazungumzia kitu kimoja tu, nakupenda nakupenda nachoka? Kwa nini usiseme ndio kisha uone mimi nitafanya nini juu ya maisha yako? Na kwa hili utafurahia kuwa na mimi. Usinifanyie hivyo bwana Salma.
Haki ya Mungu, dunia simama, Mungu mimi nishuke mwenzenu. Ni nini hiki jamani? Balaa gani hivi? Hivi Kibonge, una shida gani kwani? Hivi umejiona? Mungu, dunia simama, mimi nishuke mwenzenu. Yaani mimi mwenzenu, wenzangu wote wanapata wanaume wazuri, wenye pesa zao, wenye magari, wenye six pack. Mimi balaa gani hili? Mbona nuksi mapema yote hii?
Sasa kwa nini ninakuwa balaa mpaka wewe dunia simame ushuke? Yaani mimi kupenda inakuwa ni balaa.
Oya, nisikilize chipati kwanza. Hivi umejiona wewe? Yaani wewe ninavyokuona muonekano wako hauna tofauti na ile matenga kwa nyanya. Utaniambia nini wewe? Yaani kiufupi sikutaki.
Yaani kwa nini mimi umenifanyisha matenga ya nyanya? Wewe Salma. Habari yako mwalimu?
Hivi unachokifanya unaona ni sahihi?
Serikali inasema usitembee na wanafunzi, lakini unakiuka sheria yake, unajiamulia mwezi wako unatoka na wanafunzi tena kimapenzi. Na kusikitikia sana blaza yangu kwa hiki unachokitafuta sasa hivi, kwa sababu matokeo yake nayajua mimi mwenyewe. Achana na hiyo tabia, mimi nakushauri tu.
Mimi sijaelewa, serikali inatukataza tusitembee na wanafunzi au tusitembee na wasichana ambao bado hawajabalee eh? Kwa sababu kama tunakatazwa tusitembee na wanafunzi, wanafunzi watakidhi wapi hisia zao?
Tatizo lako blaza, wewe una maneno mengi. Mimi siwezi nikashindana na wewe kwa maneno yako hayo mengi. Mimi nimekushauri tu kama mdogo wako, uachane na hiyo tabia, lakini unataka tubishane kwa maneno.
Hizo sera za mwaka 77.
Mimi nimefanya nini ndugu yangu?
Nimekuona kwa macho yangu mawili. Sipaswi tu kufundisha darasani, ila napaswa kuifundisha mpaka jamii ya nje. Sijui kama unanielewa vizuri.
Mimi?
Yaani, hebu beba viatu vya wazazi wao, wanahudumia vipi wanafunzi? Wanaumiaje kuhusu uniform? Wanaumiaje kuhusu ada? Wanahudumiaje kuhusu malezi ya kawaida? Wewe leo hii uje kuwa na mtoto wako alafu ukakuta yuko mtaani anachezewa, utajisikiaje?
Mwalimu, mimi sikumchezea. Mimi nilikuwa tunajaribu kuzungumza naye. Kuna maagizo ambayo yeye ilibidi nimpatie apeleke kwao.
Hebu jaribu kuongea kama mtu mwenye akili timamu, usiongee kama una utindio wa ubongo. Sijui kama unanielewa. Education is a very very important for our life. Why unataka kublock maisha ya watoto wa watu? Why? The world is not fair, bro. Haya maneno ambayo ninayokuambia sasa hivi unaweza yakakurudia masikioni mwako kipindi ukiwa jela.
Basi mwalimu, samahani, hawezi kujirudia tena.
Unafanya kitu kibaya sana. Naamua kuyamaliza haya kiubinadamu kabisa, kwa sababu sisi sote ni binadamu, lakini nikiamua kuyafikisha serikalini, bro, huwezi ukatoboa. Unanielewa?
Yaishe basi mwalimu.
Sitaki nilifikishe mbali kwa sababu mimi na wewe tunajuana, tunakaa mtaa mmoja.
Ni kweli.
Sitaki afike mbali, nimeongea kiubinadamu.
Sawa.
Uwe na siku njema.
Kwa sababu kama sera itasema tusitembee na wanafunzi, na kuhakikishia hata wale waliokuwa chuo kikuu ni wanafunzi vile vile. Kwa hiyo kama sheria iko hivyo, maana yake sasa mtu itabidi akae mpaka miaka 50 huko anahitimu stashahada na vitu vingine, Na bado haitoshi, inabidi atembee na mwanafunzi. Alafu vile vile hili swala mbona limewekwa wanafunzi, alafu wanafunzi wa kiume watu wa kawaida wa kike wanatembea na wanafunzi wa kiume. Hao ni wanafunzi nao kutoshelezwa katika haja ni haki yao ya msingi. Mungu mwenyewe karuhusu, ndio maana kambarehesha mapema.
Oh, sikiliza blaza, unajua huwezi ukachagua kuwa nguruwe alafu ukadai na mabawa. Wewe jua tu kama ukiwa nguruwe utachimba miogo kwa pua yako, mabawa atapewa ndege. Huo ulikuwa ni ushauri wangu tu, lakini kama hutaki basi.
Sawa, lakini mimi mwenyewe nakushauri vile vile, hata kila kinachosema ukifikirie, kila kitu kinakwenda na wakati. Hizi sheria zao za mwaka 77 haiwezekani katuletea katika miaka hii ya utandawazi.
Ujo, ujo jwani, ujo, ujo Mwakatobe, ujo. Ujo jwani, ujo, ujo Mwakatobe, ujo, ujo jwani, ujo, ujo Mwakatobe, ujo.
Shikamoo anko.
Marahaba, mjambi. Eti amjambi, amjambo. Mjomba, we mbona unanisimamia? Unataka kunyonya damu? Eh? Egesha vikalio vyako. Unasimama simama nini? Ah, unataka kunyonya damu? Chefu. Nikiwa nafanya kazi za watu sitaki usumbufu. Unakuja kuja tu umenuna. Unamnunia nani? Una njaa eh? Minyoo inarukaruka eh? Unajisikia kula. Nenda kale. Unanuna unamnunia nani? No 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 no. Unamnunia nani? No no. Ukinuna hata upendezi. Uso umemfuba utaki mtaa ulokosa maendeleo. Ovyo. Umenuna nini?
Mjomba, yaani leo sijapenda, yani sijapenda.
Hujapenda nini?
Mwalimu huyo.
Kafanyaje?
Yaani leo mwalimu kanichapa fimbo za kila mahali, yaani poto mpananiuma ukaa yenyewe naona tu shida yani.
Ndio maana unashindwa kukaa, kumbe umechapwa kwenye vikalio vyako. Vikalio vinawaka moto kama umepakwa pilipili. Wamekuweza walimu, ila huyo mwalimu ananitafuta. Dawa yake ndogo, cheza na mimi, usicheze na mwanangu, usicheze na mjomba wangu. Kajichanganya na leo hapa kanikuta niko kilingeni na loga, tumfanye nini?
Sasa lakini mjomba, sasa wewe usiseme tu hivyo. Sasa mbona kama una panic?
Ah, huyu inatakiwa tumwachie kishipa. Tunamwachia kishipa cha Bukujelo, anahangaika nacho tu. Wanafunzi yeye akiwa anafundisha wanafunzi wanang'ang'ania, mwalimu tupe mpira tukacheze.
Mjomba sikia. Ungeuliza kwanza shida nini sasa, sikia sasa.
Kuna miwalimu mingine bwana inakera.
Yaani umeona, yaani leo mwalimu asubuhi ile katufuma tupo kule na yule kibonge yule anauza pale gengeni pale yule bigibigi
Hii kibonge huyu huyu. Haya wafuma mnafanya nini?
alikuwa anataka niwe naye kimahusiano eti.
Ah, kawakuta mnawekana maneno ya mahaba moyoni. Ah, kajichanganya huyu kibonge. Nilimkataza kumshobokea binti yangu. Nilimkataza kukufuatafuata na kukutongoza. Nilimkataza kukufuatafuata na kukutongoza. Sasa kaya kanyaga. Dawa yake ni ndogo. Huyu kibonge tipwatipwa tukunyema mvivu wa nyani juu ye. Ah, nitamuonyesha. Kaniletee bamia yangu jikoni. Kalete bamia yoyote nimuonyeshe. Leo nilikuwa na hamu ya kupika mlenda, lakini mlenda atakuwa yeye. Kalete bamia jikoni. Nenda umalaya tukuoga. Sasa kaya kanyaga. Dawa yake ni ndogo. Huyu kibonge tipwatipwa tukunyema mvivu wa nyani juu ye. Hichi saizi yake.
Huyu nampa kibamia, simpi tango wala nini, nampa kibamia, ataneng'eneka nacho. Akiwafuata mapiskali akiwashobokea, wakiingia tu chumbani wakimwangalia, piskali anaogopa, mama hii ana kibamia. Hichi kibamia ndo dawa yake. Wakulu wakulungwa, hichi kibamia kampeni kibonge tukunyema mvivu wanya. Huyu anajifanya jeuri, kibamia kimkute popote alipo. Alafu anajifanya hana akili, ananiovertake eh. Namkataza anisikii, namtupia na uchizi. Linakuwa ndondocha zombi. Linakuwa kama zombi. Wakulu wakulungwa, mpeni kibamia na uzombi, uchizi umkute. Milembe inamuhusu kibonge.
Kwa hapo hanisumbui tena mjomba.
Lazima awe chizi. Nimemaliza kazi yangu. Gwiza ndota, gwiza, miaka ya kobe, miaka ya kobe, kazi imeisha. Nenda kale binti yangu, hakuna atakaye kusumbua. Na wewe hakikisha unasoma, sio unaendekeza umalaya tu kuoga.
Basi sawa, asante mjomba.
Chefu, nenda kale huko. Ovyo, mnaacha kusoma, mnahangaika na mambo ya wakubwa tu. Tulia, utayakuta. Ovyo, umalaya tu kuoga. Wakulungwa.
Kama tulivyopanga udugu wangu. Mjomba kila siku anatutoa kapa. Shilingi 100 hatupi. Tukifika kule shule muda wa mapumziko wenzetu wanakula, sisi tena ndio tumekaa tunatia tia huruma, utafikiri vile hatuna, yaani utafikiri yani tunatia aibu. Hapa kama tulivyopanga, dakika 5 tuzitumie vizuri.
Yaani mimi nimekuelewa vizuri tu. Na kati ya siku ambazo umekaa ukaongea pointi ni leo. Kwa hiyo dakika hizo zisizidi 5. Mimi nakuelewa vizuri tu. Nakujua vizuri wewe. Sasa nenda huko kazidishe. Wiki la samkango wewe?
Najua. Yaani dakika 5 tu.
Afu mbona unanipela unaangalia pembeni wewe? Tafsiri yake nini? Mimi natisha au ndo dharau zenyewe hizo?
Naomba nyanya mafungu mawili, karoti mbili na kitunguu.
Alafu Angel wewe, mimi ngoja nikwambie kitu wewe. Mimi kila siku nalia na wewe, nakupenda nakupenda, hutaki kunielewa. Wewe pasiwe kuja kutoa hela kununua vitu. Mimi ungekubali kuwa na mimi ningekupa nyanya fungu zote unazotaka, hiyo karoti na kitunguu vyote ningekupa bure bwana. Kubali Angel, au unasemaje?
Hivi unadhani nani asiyekujua kwenye huu mtaa mzima kwamba wewe ni kibonge kibamia?
Nini? Eh? Yaani unanipa shilingi 2000. Kwa hiyo 2000 mimi itanisaidia nini?
Yaani kunigaragaza garagaza kwa tunalipa shilingi 2000.
Sasa shilingi 2000 kwa mwanafunzi. Kwa ni ndogo hiyo? Kwa mwanafunzi 2000 kubwa sana. Yaani kubwa mno. 2000 ndogo kwa mwanafunzi. Yaani ukifika shuleni unakuwa wewe bosi. Yaani wewe bosi kabisa. Yaani bosi. Si.
Kwa ndo kama nilivyokuambia. Kwa leo utanisamehe. Ila usijali. Kwa siku zijazo najua utaenjoy zaidi ya hapa. Yaani kuna vitu special.
Kwanza mimi niseme nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani kwa kitendo tu cha kuniambia kwa hii show ambayo umenipa leo ni trailer. Yaani picha kamili siku zijazo nitakuja kuliona. Basi hii inadhihirisha wazi wazi kwamba wewe ni fundi wa kupitiliza. Kwa hiyo mimi niseme tu nimeenjoy.
Sinakuuliza mnaleta dharau?
Nisikilize. Umeshachezea watoto wa watu. Umeshachezea wanafunzi wa mtaa mzima huu hapa. Hamna asiye kujua kwamba wewe ni kibonge kibamia.
Sasa subiri ni kufanya kitu hicho ukawasimulia wenzio kwa hilo jina mimi silipendi. Ngoja nikuonyeshe. Kwa nini unaleta dharau? Kwa nini unaleta dharau? Nani kibonge kibamia? Nakuuliza.
Nisikilize wewe. Kwanza namshukuru aliyekupa huo uzezeta na akakupa hicho kibamia, kwa sababu ulizidi sana kuwachezea watoto wa watu. Na bado
Nina kibamia lakini wanawake napata na nafanya nao hivyo hivyo babu, na kibamia na enjoy tu. Nyie vipi mnaleta mambo ya dharau bwana? Vipi? Nisikilize nikwambie sawa. Kaambie na wajinga wenzako kwamba mimi sipendi dharau. Kibamia cha kwangu, huu tena kwangu, siombi kitu cha mtu. Acheni kunifuatilia bwana. Nyie nini? Na nyie nini?
Nisikiliza mjini. Tusifanyane watoto wadogo. Nina akili zangu timamu. Sawa? Huwezi mimi kunibidia bidia hapa kama samaki afu nipe 2000. Naomba uniongezee. Usinichanganye kabisa nikakujazia watu. Ongeza hela hiyo. Ongeza hela.
Ni kwa hayo.
Sio yamekuwa hayo. Ongeza hela bila hivyo kumbe nitakuwa siondoke na nitapiga kelele kila mtu atajua humu ndani.
Basi, basi, basi.
Usinichanganye. Wewe nini? Yaani nigeuze hapa nipe shilingi 2000 unaumwa, nimeacha kwenda huko shule unakuja pepe hela tena yote na hii. Unaita ubaili hapa, mbona mimi sijakuletea ubaili? Ovyo.
Na kama unaniahidi nitaenjoy zaidi ya hapo siku zijazo, basi you are welcome muda wote, ila jitahidi sana ufanye kama ulivyofanya leo. Uhakikishe muda huu ambao Charlie atakuwa ametoka amekwenda shule, basi wewe unakuja tunafanya mambo yetu.
Usijali, mimi ni wako, bado nipo na nitaendelea kuwa wewe tu na muda wako.
Kwani mnapenda kunifuatilia?
ndio nishasema ni kibonge kibamia, utanifanyaje?
Nyie mnadharau sana. Na wewe sikudumia haya, ondoka zako katafuta nyanya sehemu nyingine kama utapata nyanya nzuri kama za kwangu. Nenda sasa.
Na kwa taarifa yako, sihitaji huduma yako.
Oye, unaita dharau, umeona umeniumiza. Mimi nakupiga na nasi, nakupiga na nasi bwana, nakupiga. Wewe vipi?
Sasa hivi tunakwenda kuingia katika kipindi cha mitihani, si ndio? Nategemea mtafanya kitu kizuri sana, kwa sababu kama mnakumbuka mwaka jana katika mitihani ya mashindano ya wilaya shule yetu iliweza kushika namba 2. Sasa nataka tukashike namba 1. Na kushika namba 1 ni very simple, very simple. Kushika namba 1 ni very simple, very simple. Hebu tujipigie makofi kwanza kidogo, alafu tucheze hivi kidogo. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi wana tabia chafu, si wote, simaanishi wote. Hawataki kujisomea. Tukumbuke wazazi wetu nyumbani wanaumiza kichwa kwa ajili ya kuuza vitumbua, miogo na vibagia ili nyinyi msome muje kuwasaidia baadaye. Haitakiwi muwe mabogas, inatakiwa muwe watoto wa faida, sawa sawa. Inatakiwa musome kwa wakati, sawa sawa. Unapokuwa nyumbani sio ufike uanze kucheza lede, sio ukaangalie Ema TV, no. Tunakwenda katika kipindi kigumu sana cha kwenda kuwaaminisha wazazi wetu katika zile senti zao wanazozitoa, basi zikalete majibu. Okay? Yes. Very simple, very simple. Very simple, very simple.
Asma, nakuomba mara moja uje. Hivi Asma, nikwambie nini uelewe? Mimi nakupenda. Kila siku nakwambia nakupenda, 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 nakupenda. Utaelewa lini ili mjue kama mimi nakupenda Asma? Elewa basi nachokwambia basi. Nikubalie basi.
Hivi wewe unavyoniangalia mimi hapa kuanzia kwenye chini kwenye viatu mpaka juu, na wewe mwenyewe jianzie chini mpaka juu. Hivi unaweza kuwa na mimi? Eh? Mbona kama kuaibishiana?
Asma, ufupi wangu mimi usinikoseshe ushindi. Nipe muda ujue mbichi na mbivu. Alafu kwangu mimi si maneno sana. Mimi kwangu mimi ni vitendo na si maneno. Alafu watu wazima wa nini? Njoo kwangu ujue raha yangu.
Mungu wangu. Nisikize nikwambie wewe. Kwanza nenda ukatafute wale wa saizi yako, sio mimi, sio unanielewa eh? Sitaki tena siku nyingine uache mimi unanisimamisha nashindwa kuondoka kule na wenzangu, umekaa unanisimamisha hapa afu unanieleza vitu vya kijinga. Katafute saizi yako. Hivyo unavyoona unaweza kuendana na mimi? Yaani ni bora hata yule kaka mkuu wa shuleni, sio wewe. Una hata aibu. Tena siku nyingine naomba uniheshimu kama dada. Hivi wewe kwanza mtoto mdogo unakuja kweli kunitongoza mimi? Unaniweza mimi wewe? Umalaya tu. Kuoga
Nimeshajua. Sihangaiki. Kwa kuwa umenikatalia, naenda kwa kusema kwa mjomba wako ule ujinga wako unaofanya. Kama unanitaka au kama umenikubalia, siendi kusema.
Jamani.
Kaka, kama nilivyokuambia, mimi siwezi kuacha kuonesha hisia zangu kwa mwanamke ninayempenda.
Charles, na mimi kama nilivyokuambia, kamwe huwezi kujihusisha na mahusiano kwa sasa kwa sababu bado wewe ni mdogo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kusoma na sio kitu kingine. Karibu.
Mama.
Karibu sana. Na labda nikwambie tu, inabidi tu mzoee mdogo wangu, na hayo ndo maisha ambayo amechagua kuyaishi.
Wewe umeakanyaga tena umeatimba. Nilikukanya kushobokea shobokea wajomba zangu, ona kilichokukuta. Umeleta kisura chako cha mapenzi, umeneng'eneka. Ona sasa nimekupa kibamia, unacheza cheza na wanafunzi, umalaya tukuoga chefu.
Kweli bwana Mwakatobe, wewe unajua ndugu yangu ya muda mrefu sana, unaona mimi wewe kweli nimekosea, lakini usinipe adhabu kama mimi nadhalilika Mwakatobe. Mimi sasa hivi nikipata wanawake wananikimbia. Unaona nipa inafanya mimi niishi maisha magumu sana. Wewe ndugu yangu, kwa nimekuja ni kuombe radhi tuyamalize yaishe, usiniache hivi hivi Mwakatobe, tafadhali ndugu yangu.
Limekuwa chizi, limekuwa kama zombi. Lina kibamia hapo, limekuwa ndondocha zombi, haujui. Hayo ni ndo madawa, nimekuloga mimi, nikiroga nimeloga.
Kila mtu anamuona ni kama rika lake. Karibu sana.
Okay, sawa.
Lakini mpaka mimi kama nilivyokuambia. Yaani mimi kikweli nimechoshwa kabisa na haya maisha ambayo tunayaishi hapa. Yaani kama unataka ni bora upange chumba kingine kwa ajili ya mdogo wako. Alafu mimi ikiwezekana nihamie tu hapa, nihamishe na vitu vyangu, tuishi wote kama mke na mume. Na kama unavyojua mwenye nyumba kila siku ananiita. Kila siku ana jambo anataka kunieleza mwenyewe anadai. Kwa mimi nahisi kabisa anataka kuniambia kuhusu hichi kitu. Kwa hiyo fanya vyovyote vile, mimi hadi nihamie hapa, mtafutie mdogo wako chumba kingine akae na mimi niwe huru hapa jamani. Mbona nakuwa kama mkimbizi?
Nakuelewa sana. Na labda nikwambie tu, hadi huyo mama ya nyumba wakati anakuita mimi nilikuwa nasikia kila kitu. Lakini tu mimi nikupongeze kwa kile ambacho umekifanya. Nikwambie tu, katika maisha yako yote ambayo utakayokuwa unakuja hapa nyumbani kwangu, usije hata siku moja kudiriki kumpa nafasi yoyote ya kumsikiliza huyo mama ya nyumba. Kwa sababu mimi kitu ambacho nakijua kwake yeye, hakuna chochote ambacho yeye anataka kukifanya zaidi ya unafiki. Yaani hapo amekalia umbea tu, hamna kingine chochote ambacho anataka kukwambia wewe. Kwa mimi nikupongeze tu kwa kuto kumsikiliza. Kwa ufupi ni achana naye tu.
Lakini mimi mtu mzima yule, pengine ana jambo la muhimu tu anataka kunieleza.
Haijalishi. Kitu pekee ambacho nataka kukifanya ni kunisikiliza tu mimi. Nikwambie tu, kwa sasa natakiwa tutumie muda wetu vizuri.
Yaani nishakujua. Yaani ushanijulia na unajua kiasi gani nakupenda. Kwa hiyo unanichokozea pale pale tu yaishi.
Tena umeatimba, nilikukanya kushobokea shobokea wajomba zangu. Ona kilichokukuta. Umeleta kisura chako cha mapenzi, umeneng'eneka. Ona sasa nimekupa kibamia, unacheza cheza na wanafunzi, umalaya tukuoga chefu.
Kweli bwana Mwakatobe, wewe unajua ndugu yangu ya muda mrefu sana, unaona mimi wewe kweli nimekosea, lakini usinipe adhabu kama mimi nadhalilika Mwakatobe. Mimi sasa hivi nikipata wanawake wananikimbia. Unaona nipa inafanya mimi niishi maisha magumu sana. Wewe ndugu yangu, kwa nimekuja ni kuombe radhi tuyamalize yaishe, usiniache vivi Mwakatobe, tafadhali ndugu yangu.
Limekuwa chizi, limekuwa kama zombi. Lina kibamia hapo, limekuwa ndondocha zombi, haujui. Yayo ni ndo madawa, nimekuloga mimi. Nikiroga nimeloga.
Kweli bwana, nimegundua wewe noma ndugu yangu, umeloga na nimelogeka na niona nimekuwa hivi, kwa hiyo nisaidie bwana Mwakatobe.
Unataka nikutibie? Una moyo,
Ndio mimi moyo nao
una ujasiri,
Mwakatobe, mimi niko tayari kwa lolote wewe uweze kumsaidia ndugu yangu bwana.
una kaba.
Kama nayo ndio.
Ushawahi kukaa Zanzibar
Zanzibar mimi sijawahi kukaa, sema nilishawahi kuendaga zamani sana, lakini sikuwahi kukaa.
kwa Mpalange? Kama nakufananisha kama ulishawahi kukaa.
Hamna bwana, mimi sijakaa.
Duniani wawili wawili. Sasa nitakusaidia, usijali, sawa? Ngoja nianze tiba yangu. Umeiona hii ilizi?
Nimeiona hiyo.
Utanuia kwenye hii ilizi, unasema ewe kibamia, kama unavyotumika kwenye kupikia, rudi kwenye hali ya kupikia, sio kwenye mwili wangu. Niache niwe kwenye hali yangu ya kawaida, sawa sawa. Kisha uombe na uchizi ukutoke, sawa? Kamata. Usishangae ilizi kubwa kama mto, hiyo dawa hiyo ndo tiba yako. Haya, nuia,
Ewe kibamia, kama ulivyokuwa unatumika kupikia mboga, rudi kupikia mboga. Mimi ni kwangu sikutaki, alafu niwe sawa sawa, huu chizi pia nao siutaki.
tupa hapo. Majini yamekuweza, yamekupa kibamia kidogo dongo kidogo dongo, unakosa chumba unakosa totozi Chefu, umalaya tukuoga. Acha kupenda wanafunzi.
Kama unapenda penda wanafunzi, wewe una mke, mshonee mkeo uniformu. Bwege we, umalaya tu kuoga. Ngoja nikufanyie tiba. Ewe bamia, kama unavyotumika kupikia, ubaki huko huko jikoni kwenye kupikia, sio kwenye mwili wa huyu mtu, na uchizi umtoke. Wakulu, wakulungwa, wazee wa Ngwasuma, vigagula, washirikina, msaidieni huyu mtu. Wakulu, wakulu. Kwisha. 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 Tibwa tibwa. Tibwa tibwa. Tibwa tibwa. Jihakikishe jogoo anawika. Au umerudi? Washukuru mizimu, sio mimi. Umerudi kwenye hali yako.
Mwalimu, wanapigana wale pale.
Nani mkorofi hapa?
Mbilikimo.
Yaani nilijua tu kwamba ni Mbilikimo. Kwa sababu wewe shule nzima nakuzungumzia wewe ni mkorofi. Wewe kama nani shule? Shule ni baba yako hii. Shule ni baba yako. Sasa naona unachokitafuta umeshakipata. Sasa adhabu ya leo hii, adhabu ya leo hii utajuta.
Ila mwalimu, mimi sijafanya chochote.
Njoo, ubavu mkubwa. Twende huku. Sasa ngoja nikupeleke kule kwenye adhabu inayohusika ili ujue kwamba shule inahitaji watoto ni nidhamu. Sawa? Wewe umezidi kasi makosa ni wewe tu. Kwa nini usizungumzie Jenifer? Kwa nini usizungumzie Jacqueline? Wewe kama nani?
Ako, mbona nyata? Mwendo wa kinyonga, unanyata tu. Feel at home, anko. Hapa kwako ako. Relax. Vipi? Muda huu sio muda wa shuleni. Wenzenu wameshatoka wote. Vipi? Mbona umechelewa kutoka shule, anko? Kulikoni? Mbona umechelewa mpaka muda huu? Anko, na mwenzio yuko wapi?
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Mwenzio yuko wapi? Kwani umechelewa kutoka shule? Anko.
Nimemwacha nafagia darasani.
Afikiri sasa wapi? Acha kunidanganya mimi. Anko, usinifanye sina akili. Usinione hopeless. Anko, mimi mwelewa. Mimi mtu mzima, usinidanganye wewe. Chinga wewe. Kwani umechelewa kutoka shule? Umalaya tu kuoga. Anko, mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi anko? Utaki kumtaja mzee alipo? Utaki kumtaja? Sasa nakwambiaje? Ngoja. Utanipeleka kwa mwenzio. Chinga wewe. Mnakaa kaa tu, mnachelewa kutoka shule. Umalaya tu kuoga. Anko, utanipeleka alipo mwenzio. Ngoja. Utanionyesha wewe. Chinga wewe, ngoja. Anko, yuko wapi? Chinga wewe. Umalaya tu kuoga, unabaki unaondoka. Chinga wewe. Na nakwambiaje? Nitaonyesha. Nitaonyesha mimi. Msilete ujinga mimi. Mnaacha kusoma, mnaendekeza umalaya tu kuoga. Shauri yenu. Chinga mimi. Nitaonyesha mimi. Asikayage mtu hapa. Pendi mimi.
Mwalimu, samahani kidogo, samahani, nakuomba mara moja. Samahani mwalimu, niko chini ya matetemeko yako. Sawa mwalimu, samahani. Niko chini ya matetemeko yako bwana. Wewe mtumishi wa umma bwana. Hamtaki usumbufu bwana. Mimi na shida. Sitaki salamu yako mimi. Salamu ya nini? Ujinga huo. Una huruma hata kidogo. Hujui uchungu wa kuzaa wewe. Hujaenda leba wewe. Watoto muda wa kutoka umepita. Unafanyisha kazi. Uwe na huruma bwana. Watoto inatakiwa wakitoka shule wakapumzike, wakarelax. Muda wa kutoka shule unawapa kazi. Unafanya ujinga tu. Wacha wakapumzike. Hujui uchungu wa kuzaa wewe. Mwanangu Salma yuko wapi? Mjomba wangu, udugu wangu, damu yangu. Salma, mjomba wangu yuko wapi? Unamfanyisha kazi tu. Mjinga wewe. Nitakupiga mpaka moja. Una floti chali. Mjinga wewe.
Mwakatobe, unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana. Ukiachana na kazi yangu tu ya ualimu bado tunakaa mtaa mmoja. Lakini mimi na wewe hatukuonana tangu kipindi cha msiba wa marehemu dada yako ambaye ni mamao na hawa watoto akina Salma pamoja na Asu. Kitu pekee ambacho nilichotegemea kwamba unaweza ukaja hapa shule ni kuja kuulizia maendeleo yako, lakini sio kuja kunitukana mimi mbele ya wanafunzi. Na hawa watoto mimi sikuwaona darasani kwa sababu ninavyokuambia attendance ni hapa. Nimetoka kuita majina. Lakini baada ya kuita majina hawa watoto hawakuonekana darasani. Sasa unapokuja uniulize kistaarabu, unatukana, ina maana unaniona mimi kama sina akili timamu, si ndio?
Wewe, mwalimu. Wewe, mwalimu. Salma kaja bwana. Asubuhi kabisa kajiandaa kaja shule. Unaniambia hajaja. Nini wewe?
Salma hakuja shule. Na kama unavyoona sasa hivi wanafunzi ndio wameshamaliza masomo, wanataka kuondoka, wanarudi majumbani. Ukiangalia hata katika madarasa yote hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amebakia. Siwezi nikaongea uongo.
Kwa hiyo unataka kusema hajaja shule, si ndio? Hajafika shule. Atafurahi. Atafurahi na show. Si hajafika shule. Mwalimu, nitamuonyesha. Nampiga makofi mwalimu, nampiga kofi moja linaitwa Defao, nampiga lingine Koffi Olomide. Ana dance tu. Nampiga lingine linaitwa Awilo. Mjinga, umesipendi mjinga. Mtoto anaitwa mjinga. Mimi kariaga anakuja shule hapo. Hajaja, hajafika. Nitamuonyesha. Subiri. Subiri. Mjinga. Mwenye mjinga bwana. Sipendi.
Imekuwaje tena, mbona umetoka alafu tena umerudi tena muda huu? Si ulikuwa hapa muda si mrefu hapa. Kimekurudisha nini wewe?
Nimeenda huko nyumbani, nimekutana na mtoto wa mjomba huo. Eti anataka kunibeba kunipeleka shule ili aende akamuulize mwalimu kama naendaga shule au siendi. Nikamkimbia. Maana najua ningeenda. Yaani leo ningekupa mara ya mwisho na mara ya kwanza kuja huku.
Safi sana. Safi sana. Na mimi nikwambia, mimi mjomba wako namjua. Namjua vizuri sana. Mjomba wako yeye anahitaji muda. Sasa cha kukushauri, uwe unakuja hapa tunatumia muda mrefu hapa kuliko shuleni.
Najua kwanza leo ndio itakupo. Yaani itakuwa bomba sana kwa sababu kwanza kuna vitu ambavyo maana najua utapata vitu ambavyo tokea uzaliwe hujawahi kuvipata. Na mimi sitaenjoy.
Ndio kurasa mpya.
Ujinga wewe. Unaleta ujinga nini? Wewe umeenda kusoma, umeenda kusoma wewe. Acha ujinga. Mjinga huyo. Nini?
Unampigaje huyu mwanafunzi kama mnyama? Ngoja nikueleweshe kitu. Kipimo cha ujinga wako kipo kati ya unachokifanya, unachokitegemea na uhalisia juu ya unachokipata. Sasa unampiga kama mnyama bwana, maana yake nini?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini kwa nyumba za watu? Jinga wewe. Nakata makofi mimi. Nakupiga makati. Mjinga.
Yaani Sobo, mimi nakuelekeza usimpige huyo mwanafunzi na ananiambia Sobo. Eh?
Inakuhusu nini? Ndugu akigombana, shika jembe ukalime. Unaita kofia tu kama ndala kuku hapa. Sipendi mimi ujinga. Kwenda ndani. Kwenda ndani. Nini? Unankolomea.
Sasa nisikilize nikwambie. Mimi taarifa zako nimezipata na ninazo ziko hapa. Sasa ninachokuhakikishia mwaka huu utoboi.
Kucha. Haya. Kulikoni tena? Manake nakuona umekuja huku una hema, una tatizo gani? Shati liko begani, una nini wewe? Chale. Au uko umeiba mpaka unakimbilia hapa? Afadhali nisikilize. Hii nyumba yangu sio nyumba ya wezi. Umenisikia? Sio unafanya matukio yako huko unakimbilia hapa. Uje unijaze mimi watu hapa katika uwanja wangu. Mimi sipendi. Na nimepangisha watu, sijapangisha watu wezi hapa. Sio, umenielewa? Umefanya kitu gani huko?
Bimsela, leo kuna kitendo nimekiona ndio maana na hofu sana.
Aha. Hata unaona kizuri. Kile kitendo umekosea wewe. Utangaje ndani kwa kakako bila hodi? Eh? Ukakurupuka tu bila hodi kwa sababu gani? Yule si kakako yule, hujafundishwa heshima wewe? Eh? Au kile umekiona choo, uingie tu na hata choo unapiga hodi. Itakuwa wewe mkubwa mzima ukashindwa kupiga hodi, hujafunzwa wewe. Maana kuingia chumbani kwa kakako, hata kama mwanamume mwenzio ndio ameshindwa kupiga hodi, uingie tu.
Bimsela, kama unavyojua kaka hana tabia ya kukaa mwanamke ndani sana. Na ndio maana mimi sikupiga hodi.
We mpumbavu kweli we. Hata kama mwanamke kaondoka unashindwa kupiga hodi. Kakako tabia yake unamjua ilivyo. Ingiza toa, ingiza toa. Yaani yeye kama anapiga tribu za mchanga kokoto, mchanga kokoto, unashindwa kupiga hodi. Haya sasa uliyotaka ndani umeyaona. Maana yake umetaka kujifunza huko ndani. Umeyaona uliyotaka humo ndani? Eh? Ushakuwa mtu mzima sasa. Kakako alichokifanya umekiona. Si unashindwa kupiga hodi wewe? Roho yako imeridhika kabisa mafunzo yapata kwa kakako, si ndio? Mjinga mmoja wewe. Mtoto mshenzi wewe. Hey, sijapata kwa mtoto mshenzi kama wewe. Kutengana na biladu kwa kakako kweli? Haya niambie. Ulichokitaka unataka nini kingine?
Mimi nilikuwa nakuomba unihifadhi maana kaka anaweza akaniua mimi.
Kwa kweli hata mimi kama mimi ningekuchinja. Sio kukua na kuchinja kabisa. Huwezi kuingia chumbani bila hodi wewe. Kukupiga ni halali yake kabisa. Kwa sababu ni mengi umeona wakati mtoto mdogo. Yaani mpaka unachekelea ulivyoyaona ndani uko lako kwatu. Umejifunza makubwa mtoto mshenzi wewe. Ingia ndani huko mjinga wewe.
Asante Bimsela.
Kwanza yu kaka yako, eh? Wanawake anaingiza anatoa, anaingiza anatoa. Ukimwambia kodi yangu kunipa hataki, anakwambia hela hana. Hivi hao wanawake wanaoingiza ndani anaenda kuwagubua gubua bure bila hela ama vipi? Mimi nimeteseka kwenye nyumba yangu jamani. Nimepinduliwa mimi kama chapati za Uswahilini kwa ajili ya kujenga. Alafu yeye kunipa kodi hataki, anaingiza wanawake toa, wanawake toa, wanawake toa. Mimi ni mwanamke, nitakuja kumuonesha. Haki ya Mungu nitaminya.
Asu mdogo wangu, yaani kwa kitendo ambacho umekifanya leo, mjomba hajapenda kabisa yani. Amechukizwa, yani amechukia. Yaani kwa kufoka amefoka sana. Yaani zaidi ya siku zote. Hata mimi tu dada yako sijapenda. Angalia sasa saa ngapi? Saa ngapi saa hizi? Ni nini ambacho unakifanya wewe? Ndiyo sawa, tunafanya, lakini sio kama hivyo. Umezidi. Umezidi. Sasa sikia, mjomba kwa namna nilivyomuona leo, sijui kesho atafanya nini. Hebu imagine ungepata matatizo usiku huu, nani wa kulaumiwa kama sio mimi ndo kwanza kuulizwa? Hivi hujanifikiria hata mimi? Ningejibu nini mimi? Sijapenda. Yaani sijapenda.
Aya, haraka darasani. Shika. Unakuwa na tabia za kipuzi, tabia chafu, mshenzi.
Sirudi mwalimu hata moja.
Chini. Wewe unasumbua walimu kila siku kwa sababu wewe ni pumbavu.
Mwalimu nisamehe, sirudi.
Mshenzi. Shika, kamata. Pumbavu.
Mwalimu nisamehe.
Pumbavu mkubwa. Njoo, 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 njoo.
Mwalimu nisamehe, sirudi.
Unashindwa kuandika darasani? Katika begi lako unakuta makaratasi. Mapenzi, mshenzi mkubwa.
Safi, safi. Nimeona, nimeshuhudia.
Aya, toka, toka.
Safi.
Toka.
Ngoja, mshike huyo.
Mwalimu, nakwambiaje? Vizuri. Labda tukupe siri mwalimu. Mimi unavyoniona mimi mpelelezi, shushushu, niko kwenye system mimi. Mwalimu, hapa nina mpango tu wa kuongea na serikali. Niwaandikie barua ya maombi. Niombe walimu wawe wa Masai. Wawe wanawapiga wanafunzi na masiki makubwa makubwa kama wanapiga ng'ombe. Piga stiki moja. Mwanafunzi analia mo. Kinga. Wanafunzi watukutu. Dawa yao ni hiyo tu, ni kuwanyosha tu. Mwalimu, nimekuja hapa. Mabinti zangu, wajomba zangu. Huyu uliniambia aje shule jana. Umenidanganya mimi, Umenidanganya mimi.
Labda tu nikwambie ukweli uliokuwepo jana. Jana nilikuwa siko vizuri. Nilighafilika kwa kweli, ndio maana nikakujibu vile ghafla tu. Lakini unajua tabia ya wanafunzi darasani huwa wapendani. Na anapomchukia mwenzie basi mwalimu ukiingia darasani ukiita fulani bin fulani, kama umetoka hata kwenda uani tu, wanasema absent, ina maana hayupo. Lakini alikuwepo, alienda uani.
Jinga wewe, Unagafilika nini? Uligafilika kitu gani? Unachanganya kazi na mawazo yako. Ualimu ni wito. Vitu vyako vya nyumbani acha nyumbani bwana. Unagafilika nini? Unashindwa kujua wanafunzi wako wapoje? Jinga wewe, sipendi mimi. Mambo gani haya?
Sawa sawa, nisamee Mwakatobe.
Ako, vipi? Ako, nini? Anarudisha chenji. Anko, mwalimu. Huyu sio madereva bodaboda au wauza chips wamempa kibendi. Lakini itakuwa malaria ile au UTI ile. Anko, anko, njoo kidogo. Njoo. Njoo anko. Pole mamangu. Anko. Njoo, njoo anko anko. Pole. Anko. Nini tena anko? Tell me anko, nini? Njoo kidogo. Njoo. Njoo. Kichwa cha moto kabisa. Cha moto kichwa. Itakuwa malaria. Kama sio malaria, UTI. Anko, inabidi kupeleka hospitali ukapime. Ukapime. Sawa, vipimo vyote. Unaenda unakutana na dokta pale. Anakupiga sindano la kalio. Au anakupiga kisindano kile kidogo dogo kwenye kidole hapa. Unapigwa vipimo vyote. Pakionekana huko huna chochote. Nakupeleka Kilingeni pale. Mimi mshirikina bwana. Mimi mwanga kweli kweli, wizard. Nakupeleka Kilingeni pale, nakupiga miti. Nakupiga miti Kilingeni pale pale. Kila mtu anaona. Anko, nakupiga miti shamba. Kuna miti yangu nikichanganya mwarobaini mkwinini, nikichukua na mlonge nikichanganya unapona wewe. Lakini kwanza tuanze hospitali bwana. Sawa anko.
Mimi Mwakatobe ni kutoe hofu juu ya hili. Hii hali inawatokea wanafunzi wengi hata wa kiume pia. Kipindi hiki cha mvua pamoja na joto kali, kuna hali fulani ambayo huwa inatokea katika mwili wa kila binadamu ambaye yuko chini ya ardhi. Kwa hiyo hii hali ambayo ilomtokea huyu sio kwamba labda kumpeleka hospitali akachome masindano. Hiyo sio shida. Sio shida ya kusema labda mpaka apelekwe hospitali. Ni kumpatia tu panado na apate muda wa kupumzika, baada ya hapo atakaa sawa kabisa.
Huyu anko wangu. Siwezi kuangalia anko wangu anaumwa tu. Nikampa dawa za maumivu akatulia tu. Anko, tunaenda hospitali sawa? Twende hospitali. Twende. Nenda darasani. Nenda darasani. Mwalimu, baadaye kidogo.
Sawa sawa sawa.
Twende anko. Wewe unaenda kupima.
Nenda darasani.
Anko, twende. Usiogope anko. Madaktari wapo kwa ajili ya wagonjwa. Haiwezekani kichwa kikawa cha moto. Mtu wa moto utafikiri jiko la gesi. Umechemka kabisa. Twende anko. Twende choko kama mwiko. Twende. Usiogope anko. Twende.
Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi, wadangaji, wadangaji.
Jinga wewe. Twende hospitali. Unaongoza hospitali. Usiwe mjinga bwana. Na wewe unaenda kupima vipimo vyote. Unapima ukimwi, unapima gono, unapima UTI, unapima na typhoid, na unapima vipimo vyote. Jinga wewe. Wewe ujinga. Mimi nakwambia wewe.
Kwaje?
Yaani leo kwanza maana yaani nimevagaso kidogo. Yaani leo nimeamka toka asubuhi, hali yangu sijielewi. Nikatoka pale tukapelekana na mjomba mpaka shule. Kitu nilichokifanya mbele ya mjomba pamoja na mwalimu. Yaani hapa yaani nimetapika mbele ya mwalimu pamoja na mjomba. Pale mjomba kunichukua msaba msaba anataka kunipeleka hospitali hapa. Mimi bila shaka nikajua tu hii ni mimba. Nikamkimbia mjomba huko njiani ndo nikaja hapa. Hapo nimemwacha mjomba huko anaswafa peke yake atanitafuta. Mimi nimekimbia kwa sababu najua tu nikienda hospitali nikipima hii ni mimba mbele. Yaani hii mimba nina mimba.
Sasa hapo umefuata nini?
Sipendi dharau, ujinga huo. Mtu anakimbia tu. Dharau, unampiga mtu konzi la utosi anameza ulimi. Ujinga huo. Sipendi mimi. Kitu piga makofi kweli. Mtu mjinga hapa. Unajua mjinga. Sipendi mimi. Mambo ya kijinga. Upendejwe, upendejwe. Au mnataka muonekane mnanyanyaswa?
Nimefuata nini? Nimekuja hapa ili tuje tujadiliane mimi tunafanyaje? Au wewe unafikiri mimi nitafanya nini peke yangu katika hali kama hii?
Hatushauriani mimi nikiwa kama nani nashauriana naye. Yaani mbona unakaa unaongea kama mimi ndio mwenye mimba? Yaani jinsi, yaani kama unaniteua.
Sasa wewe unataka kuniambia kwamba sio mimba yako au?
Mimi sikuelewi ujue unachokiongea.
Unielewi nini?
Mimi mwenye mimba kivipi?
Madebe, usichanganyeni akili. Hapa wote tuna akili timamu tena hamna mwenye utundu wa ubongo hapa. Mimi nina mimba na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo unapoikataa unataka mimi nipeleke wapi?
Mimi mwenye mimba kivipi? Eh?
Kwa hiyo Madebe, tulichokuwa tunakifanya humu ndani mimi na wewe unajizima data, si ndio?
Sasa ukifanya tunachokifanya humu ndani ndio ile tiketi ya mimi kuletewa mimba?
Upendejwe, upendejwe. Au mnataka muonekane mnanyanyaswa? Sipendi mimi. Wewe, njoo. Jinga wewe, wewe. Mwenzio wapi? Mwenzio wapi? Jinga wewe, tukata makofi mimi. Mwenzio wapi? Naleta ujinga mimi. Nakupiga makati, nakupiga vitasa sasa hivi. Mwenzio wapi? Nakupiga ngumi au utaisahau katika maisha yako. Kila ukikumbuka unaikwepa tu. Nakupiga vitasa mimi. Nakutia mjebu. Mjinga wewe. Mwenzio wapi? Usete ujinga baba. Yuko wapi mwenzio?
Mjomba, sasa unaanzaje kuniuliza maswali kama hayo lakini? Wakati mimi tayari nishaambiwa kwa kwamba nyie mshaenda hospitali.
Jinga yule, kaliponyoka. Kaliponyoka ghafla tu kama ushuzi. Kaliponyoka kaondoka. Mjinga yule. Anakimbia mimi. Anaogopa sindano. Anaogopa kwenda kupima kutoa sindano. Mjinga huo. Sipendi mimi. Mimi mjomba wenu. Acheni kudharau. Mjomba ni mama. Japo sina silia wala kijola. Mnaleta dharau ya nini? Mjinga wewe. Kwenda kamtafute mwenzako.
Eh? Hivi ikiwa kila nilikokuwa nafanya naye humu ndani ananiletea mimba, zungona msururu tu hapa mimba. Hebu jitafakari bwana. Mimi sina shida hiyo mimba. Na wala mimi sijajipanga eti nianze kulelea watoto hapa wanalialia. Hilo swala halipo.
Madebe, mimi hapa siwezi kutoka. Sasa ninaondoka napeleka wapi hii mimba na wakati mimi ni mwanafunzi? Mimi hapa siwezi kutoka. Hii mimba ni ya kwako. Usinichanganye kabisa.
Toka, usinipandishe mashetani. Toka.
Sasa nitoke niende wapi? Ninatoka niende wapi na ujauzito?
Toka nimekwambia.
Mimi sitoki. Hii mimba ni ya kwako Madebe, mimi sitoki. Sasa nipeleke wapi mimi hii mimba? Wewe unataka tupeane mitihani.
Yaani kwa kweli umeamua kuniletea mimi mimba.
Ndio, kwa sababu ni ya kwako, mimi siwezi.
Toka. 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 Toka bwana. Mbona unanilazimisha? Kwa nini unalazimisha kitu ambacho sikihitaji? Eh? Toka. Toka. Toka.
Madebe.
Mjomba, lakini mbona kama vile unanihukumu mimi wakati mimi sihusiki katika hilo?
Unaleta ujinga. Sipendi mimi ujinga. Sipendi dharau. Kwenda kamtafute mwenzio. Kamtafute mwenzako. Ndio vitasa. Leta wengine. Jinga wewe, kwenda. Unaleta ujinga hapa. Mnaletea dharau tu. Mnataka nionekane nina heshima gani mimi katika ukoo? Ndio mkaniachia watoto. Mimi nalea. Mnanipa changamoto tu. Mabinti wenzenu wananuka perfume, nyinyi mnanuka changamoto. Kila siku mnanipa headache. Mjinga, mimi sipendi mimi. Jinga. Jinga. Ngome.
Funzwa na wazazi, kufunzwa na ulimwengu. Haki leo ndo ninayaona, kwa maana yamekabili.
Karibu. Karibu.
Asante, kiukweli nimechoka sana. Vipi Asma nimemkuta?
Asma bwana hapa kwa sasa hivi hayupo.
Kwa sasa hivi?
Kwa sababu kuna kipindi hapa nilikuwa naye, ila tumekuja kukosana baada ya kuleta masuala yake ambayo mimi siyaelewi.
Taarifa nini?
Asma bwana kaja kuniletea habari za kwamba yeye ana mimba.
Karibu. Karibu mwanangu. Haya, za shule huko. Mbona sikuelewi, una tatizo? Kwa sababu nishakuzoea ukija hapa, anti si nini, si nini, maji ya kunywa unakunywa. Leo umekuja kimya, tena umepoa, una matatizo? Kwa sababu mimi na marehemu mama yenu nilipokuwa namjua, sijawahi hata siku moja kumuona akichukua fimbo akikuchapia na watoto zake, hata siku hii moja. Sasa niambie, kama huyo Mwakatobe kachukua fimbo kakuchapa, niambie. Manake mjomba wenu mimi namjua vizuri sana. Hebu niambie, kakupiga? Kumbe una matatizo gani? Sasa mimi najua vizuri una matatizo gani?
Mimi nina matatizo.
Una matatizo? Haya, una matatizo gani yanayokusibu wewe mpaka unakuja unapooza kitu gani?
Mjamzito. Alafu mwenye ujauzito wake kaukataa.
Sawa, niambie anti, alionipa ujauzito huu fulani, mimi nikamuone nimuulize kwa nini haukatae na hali yako kama hiyo. Nani kakupa huo ujauzito? We niambie.
Ni Madebe.
Kitu ambacho mimi muda mrefu tu nilikuwa namuelekeza, lazima tuweke mifumo, sio kurupu tu unajibebea mimba wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana ameamua kupingana na yale tuliyokubaliana, kashika mimba. Kwa hiyo mimi kabidi tukosane hapo.
Ana mimba? Lakini Madebe, ina maana kama katoka huko alipotoka kaja mpaka hapa, ina maana anajielewa, anajua mwenye ujauzito ni nani. Wewe ndio mhusika.
Kwa nini niteue? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tukubaliane. Huwezi kurupu tu unabeba mimba bila makubaliano yangu. Sasa kama kuna mtu mwingine kampa mimba anaamua kuniletea mimi, ndio maana mimi nimekataa.
Huyu Madebe. Madebe ninamjua mimi huyu kakupa ujauzito wewe. Kweli? Huyu Madebe maisha yake yenyewe anayoishi hayaeleweki, maskini ya Mungu, akakujaze wewe ujauzito kweli? Jamani. Kweli balaa. Lakini mwanangu, bora hata ya wewe. Huyo Madebe alikuwa ujauzito ana afadhali. Kwa sababu simuelewi, pengine wewe bora. Lakini juzi nimemuona dada yako. Si unamjua yule mpangaji wangu nyuma kule? Mpayu, si unamjua wewe? Basi dada yako ndio nimemkuta. Wakati nimeenda kudai hela yangu ya kodi, nimemkuta yuko ndani. Alafu yule Mpayu anajulikana balaa, malaya hatari, ana wanawake kama upupu ndugu yangu. Lakini dadako enda kujiingiza pale ndi. Na kisitoshe ndugu yangu Mpayu kasirika dada. Iko ndio kiliniuma kweli kweli.
Yaani hapo ndo nazidi sasa kunichanganya mimi. Yaani sielewi, sielewi, sielewi nianzie wapi nimalizie wapi. Yaani huko nilipotoka kwenyewe kumewaka moto. Huku napo ninakuja naambia ndio alikuwepo. Mbaya zaidi kaja na taarifa za ujauzito, ujauzito mwenye ujauzito ni wewe.
Bado umeukataa. Yaani sisi kumchanganya, nifanye nini mimi?
Mimi nakushangaza na kuchanganya nini shemeji?
Sawa, basi niambie ameenda wapi?
Mimi uwezo wangu wa kuona mwisho hapo, huko mbele kwa hata sijui ameenda wapi. Kwa hiyo huko mbele ni maamuzi yake yeye binafsi.
Mwanangu alivyokuwa mzuri vile, kaenda kuingia pale kwenye mavi mbi. Yaani kajiingiza mzima mzima. Kaona vile kanenepa, basi kaona nimefika. Kumbe mwenzangu kaingia kwenye tope. Kwa hiyo kaasirika, dadako ndo anaye, na hisi kabisa ndo ana mpenzi wake. Kwa sababu si nimafuma, ninaelekea ndio kila siku anakujaga pale. Sasa hatujui kama naye kashammegea kidogo, maana siku hizi kuna kumwagia. Kama kidogo kamwagia ama kama kamwachia, hatuelewi. Lakini sasa bora yeye nimweke pembeni, atajijua mwenyewe kama kaenda kupima anao atajua mwenyewe. Lakini kwako wewe lazima nilifuatilie nijue mwisho wake. Anakolala yeye Madebe ndio utalala wewe, anachokula yeye ndio utakula wewe. Atajijua mwaka atajijua mimi kama mama mtafu najua kuangalia watoto. Umenisikia mwanangu? Usijali. Mimi nainua mgongo namfuata na namfuata pale kinginda nginda sio masiala. Umenisikia eh? Tulia mwanangu. Sasa ngoja nitoke niende. Hiyo mimba akakuchukua uishi naye. Maisha yako nayajua mimi ni magumu. Umenisikia mwanangu eh? Tulia.
Lakini anti, mimi naogopa usimwambie mjomba, mimi naogopa.
Nilikwambia hivi, kazi yote niacheni mimi nitaifanya, ya mjomba wako, ya Madebe nitaifanya. Niacheni niende nikampe ripoti yake. Shenzi mkubwa huyu, anaharibu watoto watu tu. Haya, wapi? Eh? Mimi unakokwenda wewe nakujua. Unaenda wapi? Yaani baada umetoka shuleni uvue uniform zako uchukue madaftari yako ujisomee, eti bado unazuruka. Hebu mwangalie kwanza na uniform yake kama chizi vile. Kwani watu mna matatizo gani? Eh? Mbona mama yenu sio hivyo? Nyinyi mnalisi wapi? Na kwa napenda kumpa eka mjombani Mwakatobe nyinyi watoto. Haya, niambie unakokwenda wapi wewe? Mbona uniambie umenyamaza kimya, unaenda wapi?
Bimsela, Bimsela, naomba uniache. Kwanza mimi sipo katika hayo kabisa.
Hakumbe uko wapi? Mbona uko wapi unazuruka tu, uko wapi? Uko wapi sasa kama uko huko? Unaenda wapi? Wewe uniambie.
Mimi nakwambia sipo katika hayo Bimsela, mmoja wapo mimi nishavuruga, alafu nakuja kuniletea habari za kina Mpawe. Mimi sipo huko. Wala mimi sina habari nayo yule baba. Mimi saizi niko namtafuta mdogo wangu, sasa unaletea habari hizo. Nini sasa?
Kumbe unamtafuta mdogo wako. Sasa nikwambie kitu. Mdogo wako yuko nyumbani kwangu. Eh? Mdogo wako amekuja nyumbani kwangu ana matatizo kibao. Tena kaja na uniform yake mpaka analia. Umenisikia? Hivi unavyoniona ninakwenda kushughulikia matatizo ya mdogo wako. Sasa wewe nenda nyumbani. Kwa sababu ile siku na siku umepita pale, nimekuona dirishani pale. Huyo umezunguka umeingia ndani. Umenisikia eh? Nisikize nikwambie, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe na nyumbani wala ukomi, lakini iko siku kitakukuta kitu wewe. Utapata kitu tu tunachokitaka.
Karibu.
Sina shida karibu yako. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Aswa amekuja kwangu analia. Kumuuliza ananiambia ni mjamzito. Namuuliza ujauzito wa nani, anasema ni wa Madebe. Eh? Hivi Madebe wewe una hata huruma wewe? Akumbe mwanafunzi ujauzito.
Sasa wewe uliokuja ni serikali au ndo sijakuelewa?
Mimi sio serikali. Mimi ni mama yake wa kitambo. Tena ni wa kitambo, mimi na mama yake ni marafiki sana, akaja kunielezea. Kwa hiyo ndio nimekuja kukwambia. Hivi Madebe, wewe unamjua mjomba wake? Unamjua mjomba wake vizuri sana, kichaa kupindukia. Akisikia.
Pole sana mdogo wangu. Yaani kiukweli siku ya leo imekuwa mbaya sana kwangu. Nimezurura mtaani kote na kutafuta wewe tu. Pote nimezunguka mimi. Na kuja kupata wazo baadaye. Nikaenda kwa Madebe. Lakini sasa kwa Madebe nakutana na taarifa ambazo sio. Nikazidi kuchanganyikiwa. Mbaya zaidi ananiambia kwamba kaikataa mimba. Kwa inakuwaje mdogo wangu? Yaani na hicho ndio ambacho mimi kimenifanya kutokurudi nyumbani.
Yaani hapa nilipo ninaogopa. Yaani ungekuwa unaniona nimevurugwa au hujavurugwa. Na ndio sasa nafanya nini? Nafanyaje mimi mwenzako? Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini. Yaani siku hiyo nahisi wewe imekuendea vizuri. Mimi ndo siku imeniendea vibaya. Yaani hapa sielewi nifanyeje, nimevurugwa, naogopa. Na hiki ndio kilichonifanya mimi nisirudi nyumbani. Ni kwamba bora tu nimekaa hapa. Hivi kwa mfano mjomba akisikia sijanyongwa mimi. Yaani kiukweli nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini.
Sasa mimi niogope serikali au nimwogope mjomba wake?
Muogope mjomba wake, uogope serikali, mimi ndio nimekwambia.
Sasa umeongea vizuri sana mama. Naona umeamua tu kuja kwa hasira, umevunja itifaki na heshima. Mimi na yeye hatukuwa na makubaliano ya kupeana mimba. Sasa inapotokea jambo la ghafla, unapoamua kulielekeza kwa mwanaume ni unyanyasaji wa kijinsia. Hiyo mimba wewe umejuaje kama ni yangu?
Wewe si kidume wa kuwapa watoto wa watu mimba, wa kumpa mwanafunzi mimba. Sasa nisikilize, unachokipata wewe utakuja kujuta maisha yako. Muangalie kwanza. Unasoma.
Puuzi.
Ila tuachane na hayo. Tutajua tu jinsi ya kulitatua. Tutakaa chini, tutashauriana tufanye hivi. Da Salma, kwani wewe umetembea na huyo Mpayu? Ndio. Alinitongoza nikapita naye akanipa changu basi. Maisha mengine yakaendelea. Vipi? Mbona Bimsela amenipa taarifa ambazo sijazielewa? Anasema eti huyu Mpayu ni mwathirika.
Mpayo, vipi mbona kama uko sawa? Na hicho nini unaficha huko?
Hizi ni dawa zangu, na kwa kawaida huwa sipendi mtu yoyote ajue ni ugonjwa gani ambao unanisibu, lakini ni ugonjwa wa kawaida sana.
Ina maana alitaka kuniua mimi. Kwa hiyo alifanyia mimi makusudi, sio?
Unaenda wapi sasa? Eh? Unataka kuwapa watu faida? Mimi na wewe tuna matatizo wote. Mimi na tatizo kubwa na wewe una tatizo kubwa. Au unataka kwenda wapi? Huo sio muda wa kufanya hayo. Si unanielewa? Unataka mjomba ajue? Hivi hujui kama mjomba akijua tumeisha sisi? Unafanya masiara na hili jambo.
Asma, sio jambo dogo ile unajua.
Nisikize nikwambie, huo sio muda sahihi wa kuonana naye. Hapa cha msingi ni mimi na wewe tukae chini tujue tunafanyaje. Halafu sio kwamba mtu akiwa ana virusi vya ukimwi kwamba na wewe ndio unavyo. Hatujaenda kupima, hatuna uhakika. Sasa unataka kukurupuka ili iweje? Mjomba akija akifahamu. Hapa cha msingi mimi na wewe tumekubaliana kwamba tukae chini tujadili tufanye nini tutatue matatizo yetu basi. Kama tunarudi nyumbani turudi nyumbani. Lakini sio tena kukaa hapa na kuendelea kubishana. Kama tunaondoka tuondoke. Mimi nahisi tena hapa hamna haja ya kukaa kumsubiri hata Bi Msela mwenyewe.
Nimeweza kuwaruhusu wanafunzi wote waondoke kwa sababu nina shida na nyinyi wawili. First, ninachotaka kuzungumza ni juu ya matokeo yako yamekuwa ni mabovu mno. Salma, ulikuwa ni best student. Umechange, umebadilika, umekuwa ni mtu mwenye akili ya uozo, hauna akili tena. Ulikuwa unashika namba 1 mpaka namba 2. Sasa hivi unakwenda kushika namba 20. Are you serious? Haujisomei? Unakuja shule unavyotaka wewe. Nini maana yake Salma? Wewe ndio mkubwa, anatakiwa umuongoze mdogo wako, lakini wote mmekuwa na akili za kuku.
Why? Sasa mjomba wenu anakuja baada ya kufuata mahudhurio yenu na kujua tabia zenu zinaendaje, anakuja kulaumu. Nini unachofanya wewe? Unafanya nini Salma? Naonekana sina msimamo mzuri na nyinyi. Anatukana. Mnafurahi mimi ninavyotukana? Unafurahi Salma mimi ninavyotukanwa? Naonekana sifundishi vizuri. Shika mtihani wako. Nini hiki ulichofanya? Failures. Hakuna kitu, matope. Haupati muda wa kulala? Shh. Okay, anyway. Toka, nenda, mwite huyo mwenzio. Sit down. Unaweza ukaniambia au ukanipatia majibu ambayo mmeyapata jana na mjomba wako kipindi ulipoenda hospitali?
Jana sikufanikiwa kwenda hospitali na mjomba, lakini baada nilivyoenda kupima mwenyewe nimejigundua kuwa ni mjamzito, na bila shaka hii mimba itakuwa ni ya kwako sana.
Hivi unachokizungumza unakimaanisha kinatoka kwenye akili yako au unakitapika?
Kifanya tunakifahamu hapa, hakuna mtu ambaye anautindiwa ubongo.
Mimi nahisi wewe una utindi wa ubongo, hauna akili timamu. You know, I am a teacher. I'm not a street person. Sijui kama unanielewa vizuri. Nina akili timamu. Mimi na wewe kweli tumekutana kimwili, lakini ni kwa ushawishi wako wa kipumbavu. Halafu ilikuwa ni kama ajali au kama chafya tu, na tangu nikutane na wewe kimwili mpaka sasa hata wiki moja haikufika, alafu unaniambia umeenda kupima una ujauzito. Are you mad? Are you cockroach? Hivi wewe ni mtu kweli? Sikuaga kujua kwamba una akili mbovu kiasi hicho.
Hivi ulijua mimba kuingia kwamba mpaka zipite siku 5, si ndio hivyo? Hiyo hiyo siku moja ambayo tumeenda mimi na wewe ndio imesababisha mimi kupata mimba, na hii mimba ni ya kwako. Kwa hiyo jiandae tu kuitwa baba.
Sikiliza nikwambie, inatakiwa uelewe kitu kimoja. Mimi ni chombo cha serikali. Serikali inanitazama mimi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kufanya vitu hivyo ni sawa sawa unanivua nguo, sawa sawa unanidhalilisha. Sawa sawa. Kwa hiyo jaribu kuifanya iwe siri, alafu na mimi nitakufichia siri kwamba wewe una ujauzito. Sawa? Hebu jaribu kumtafuta baba huyo mtoto, alafu ukamripoti kwa mjomba wako.
Sawa, mimi leti mtihani wangu, ila nikukumbushe tu kuwa hata ajali huwa inajirudia. Usije ukashangaa ajali ikajirudia.
Asma. Asma. Asma.
Ooh, Na wazazi kufunzwa na ulimwengu, haki leo ndo ninayaona, kwa maana yamekabili. Wanafunzi wadangaji, wadangaji, wanafunzi, wanafunzi wadangaji.
We Asma, unaweza ukaniambia leo mlikuwa wapi? Kwa sababu nimekuja darasani zaidi ya mara mbili na nimekuja kuita majina katika attendance. Mnachafua attendance tu. Alafu mnazurura mtaani mkiwa na uniform. Mnatengeneza picha gani nyinyi kama wanafunzi?
Lakini baby, mbona unapenda sana kunifokea fokea mbele ya ndugu yangu?
Wewe nimekwambia sitaki uniite baby, umeshanielewa vizuri? Ukome. Alafu ile ilikuwa ni kama ajali tu. Laiti kama mimi ndo ningekuwa mwanafunzi, ningekufungulia kesi ya ubakaji. Maana umenibaka wewe.
Hey baby, kesi ya ubakaji wakati mwenyewe unasema tamu. Sawa baby, basi nimekuelewa.
Hebu ukome. Shenzi nini? Alafu ukome kunishika ndevu zangu. Pumbavu mkubwa wewe. Kesho jitahidini mje shule.
We Asma, vipi kwani? Mbona kama sijakuelewa? Nini kile? Maneno gani yale kwa kuongea na mwalimu kama vile? Yaani sijakuelewa kabisa yani. Nini kinachoendelea? Mbona kama yaani umenichanganya, sijaelewa.
Hivi wewe unafikiri kwa nini siku mwalimu alibadilisha maneno kwa mjomba? Na ndio maana unaona pale hajasema chochote, yeye mshikashika ndevu kajifanya anakataa kataa, lakini ndio hivyo.
Yaani mwanzo mimi sitaki kuamini, yaani sitaki kuamini. Saa mkango na ukalioki wote. Yaani
Ndio uamini, ndio hivyo, ndio shemeji yako. Yaani sasa hivi pale shuleni tunaishi kwa yaani sasa hivi natamba pale shuleni, yani kila mtu ananiangalia mimi. Nafanya ninachokitaka. Kwanza sasa Mkango pale shuleni yeye ndio mwalimu anayeogopeka kuliko wote. Kwa hiyo nimemweka hapa. Upo mama? Shangaa shangaa hivyo hivyo. Yaani nakwambia kwanza ile siku ya kwanza tu nilivyomweka hapa, baba alilala alijisahau mpaka akakoroma kifuani.
ila Asu mdogo wangu kwa udangaji. Hadi mimi dada yako konkodi. Konki ama konki. Ai!
Umenivulia kofia. Twende bwana.
Kama nilivyokuambia shangazi, yaani sasa hivi Darsalama ni mtu wa kulia, hana raha yoyote, kula hataki, na hii yote kwa sababu tumeenda kujidhihirishia, tumepima kweli, ameonekana kwamba ameathirika. Kwa hiyo hana raha kabisa, na mimi mwenyewe kama unavyoniona hapa, mimi kule shuleni kule nishai kutembeaga na mwalimu. Sasa baada ya Madebe kukataa hii mimba, nikaona basi sasa nikampelekee Mkango, lakini na yeye ameshtuka, ameikataa mimba. Kwa hiyo mimi hata sielewi, mama kumwambia mjomba siwezi kumwambia, naogopa, na wanaume nao ndio hivyo wameikataa. Mimi hata sielewi nifanye nini shangazi.
Mimi kwanza nampa pole sana Salma. Mimi nilikuwa nalijua tu kama itatokea hili, nilikuwa nalijua tu, lakini asivunjike moyo, kwa sababu ni matatizo haya ni wapo wengi tu, na wanaishi mpaka leo, wanaishi wewe mwenyewe mpaka wanaishi mpaka leo.
Sasa hapo uzuri, kama alienda hospitali akapima anao, basi haina shida, yeye afuatilie dozi tu. Akishaanza dawa mambo yatakaa mazuri, atakuwa mzima, atakula, atanenepa, ataishi miaka mingi sana. Kama atafuatilia dawa atakuwa safi kabisa. Ila tatizo liko kwako, kwako ndo tatizo kubwa. Ukisema umpeleke mahakamani, maneno kafungwa, kafungwa kabisa miaka 30. Sasa hapo cha kukusaidia mimi hapo.
Njoo hapa. Wewe Asma, naendelea kukusisitizia, mimi ni mwalimu wako, mimi sio mpenzi wako. Sawa sawa. Nikija kusikia maneno yoyote yanaendelea hapa shule, akaja kuyapata mwalimu yoyote au akaja kuyapata mwanafunzi yoyote au yakafika kwa mkuu wa shule, utakuwa umeniharibia mimi kibarua changu. Alafu pia ukiachana na kuniharibia kibarua changu, utakuwa umenidhalilisha na kunivua nguo. Naendelea kusisitizia, achana na hizo habari, acha mdomo mdomo.
Kama nilivyokuambia, mimi sirudii maneno mara mbili. Alafu kuwa unaongea hivyo kila mara kama unanikaripia, nitafanya kitu ambacho kiwe cha lazima au cha hiari.
Asma, narudia tena, mimi sio mpenzi wako, mimi ni mwalimu wako. Jaribu kuheshimu mimi ninapokuwa hapa darasani na hapa shule na kuelekeza kitu gani. Sawa? Usitaki kushindana na mimi.
Sawa. Hayo yote unataka wewe. Kwanza umenitoa darasani, wewe ndio umenileta mimi kuning'olesha ng'olesha haya majani. Utafikiri hakuna wanafunzi wengine. Yaani unataka kujibebesha uvyeo, unataka tu kunitia hasira ili mradi mimi niropoke, si ndio? Alafu wewe ndio umenifuata hapa.
Mimi natimiza wajibu wangu kama mwalimu. Kwa hiyo naomba uheshimu kile ambacho ninachokwambia. Sawa sawa, usipende kujibishana na mimi. Usiwe unafanya vitu kwa ajili ya kukomoana na mimi. Mimi ni mwalimu wako, mimi sio mpenzi wako. Sawa sawa.
Sirudii maneno mara mbili. Mimi nishakwambia. Huo mdomo mdomo wako utakusababishia mimi nitakuweka katika matatizo. Bora ukae kimya. Si unanielewa saa?
Matatizo. Matatizo. Matatizo, matatizo, matatizo. Come on.
Za sasa Mwalimu Kango,
Safi.
wewe na Asma kuna kitu ambacho mnanitia mashaka. Afu isitoshe ukaribu wenu si mzuri. Yule ni mwanafunzi, alafu wewe ni mwalimu. Huoni kama itakugharimu
Kwa hiyo teacher, unataka kuniambia mimi nakosea kuzungumza na mwanafunzi wangu, si ndio?
Sijamaanisha kama kuna shida. Kuna sehemu nzuri pa kuongea, unaweza kaenda kwa ofisini, sawa, ukazungumza naye. Lakini tangu natoka huku ukaribu wenu unanitia mashaka. Alafu isitoshe, kumbuka uwe na heshima yako hapa shuleni. Hata wazazi wanakuheshimu. Ukaribu na wewe na Asma unanitia mashaka. Na usipoangalia itakuja kukugharimu.
Basi mfuate wewe uende ukazungumze naye. So unaona mimi nikizungumza na wanafunzi na faidi, mfuate wewe uzungumze naye.
Huko
Mimi nakwambia tuheshimiane.
nilikofikia siko, mimi simaanishi hivyo. Ila kama unafanya badilika, sababu itakuja kugharimu.
Teacher, tuheshimiane. Sitaki unifuatilie, sitaki. Niache mwenyewe. Niache. Wewe tutakuja kupigana mbele ya wanafunzi, umeshanielewa vizuri? Nishaona unanifuatilia sana siku hizi. Sitaki unifuatilie. Acha kunifuatilia bwana.
Mjomba. Nini? Mjomba. Vipi? Mjomba. Nini? Umebana naja? Unajisikia kukata gogo au? Mjomba. Nini mjomba? Tumbo limefanyaje mjomba? Umebana naja? Unajisikia kukata gogo? Mjomba. Vipi? Mbona hivyo? Mjomba. Mbona damu mjomba? Nini tena? Mjomba. Jikaze mjomba. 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 Mjomba.
Asu. Mjomba nini? Asu. Asu.
Mjomba.
Asu. Mjomba, vipi kwani mjomba? Nini? Asu, Asu. Mama mjomba, mbona hajibu?
Mjomba.
Asu.
Mjomba.
Asu.
Mjomba, hatunaye. Mjomba.
Asu.
Ala pi mjomba.
Asu.
Mjomba kalefti.
Asu.
Mjomba kalefti.
Asu. Asu, mbona umeniacha sasa?
Mjomba. Mjomba.
Mjomba, naomba unisamehe sana mimi. Mjomba, makosa ni ya kwangu mimi. Na muzika yote ya mjomba ni Madebe.
Yani inaniuma, ila nakubali matokeo tu. Umeamua kunichukulia mke wangu, ex wangu. Utajutia hili. Utajutia. Mimi naenda kulia na Mungu wangu. Naenda kulia na Mungu wangu. Jinga. Fanya ujinga mimi.
Naomba unisamehe sana mimi. Uko mimi niko nafahamu kila kitu. Mjomba Asu alikuwa ni mjamzito. Na tumeshirikiana kuitoa hii mimba.
Nini?
Mjomba, aliposemi muzika yote ni Madebe mjomba. Asu, naomba unisamehe mimi. Asu.
Nini mnafanya mjomba?
Asu, amka Asu, mdogo wangu unawezaje kuniacha? Mjomba, naomba unisamehe sana mimi kwa kuwa umetufundisha maadili yaliyokuwa mazuri. Na uliamini sisi tunafanya hivyo, lakini hatukuwa hivyo. Mjomba.
Mmenikosea sana. Mjomba. Mmenikosea. Mmenipa pressure. Mmenipa pressure. Moyo unadunda dunda. Mjomba. Moyo unahamia kwenye kisigino. Mjomba. Siwezi. Pressure imepanda mjomba.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Mjinga.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, nini sasa? Nini? Wewe, Asu, we mjomba, Asu, Asu amka basi umwone mjomba.
Habari yako bwana? Natumai kwamba ndo ndugu Madebe Lidai.
Mimi.
Unatakiwa kituoni, uko chini ya ulinzi, naenda kutoa maelezo zaidi huko kituoni, sawa? Tii sheria bila shuruti.
Sawa. Sawa.
Funga mlango twende.